Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe ndoto tano zinazoonesha ghadhabu au hasira ya Mungu. Ndoto tano zinazoonesha hasira au ghadhabu ya Mungu. Kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 na 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Unaona hapo kwamba Mungu ndipo atasema kwa hasira yake, lakini pia na kuwakasirikia au na kuwaangamiza kwa ghadhabu yake. Kwa hiyo Mungu si mwanadamu, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kufatwa sheria yake. Kwa hiyo sasa leo nataka nikufundishe, ukiota hizi ndoto tano, Mungu anahitaji uchukue hatua, ujirudi, uombe msamaha, uache mabaya na uweze kutengeneza naye vizuri na kuomba rehema. Ndoto ya kwanza ni unaota moto unashuka toka mbinguni na kuiangamiza dunia. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, Sodoma na Gomora ilipotokea ilikuwa ni kwa sababu ya hasira ya Bwana, na watu walikuwa wameasi, wanatenda dhambi na hawampendi Mungu, hawafuati sheria yake. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Kwa hiyo hapo inaonesha hasira hii ya Mungu. Unapoota moto unatoka mbinguni. Moto huwa ni ishara ya maangamizi, lakini kutoka mbinguni, mbinguni kwenye kiti chake mwenyewe Mungu kushuka na kuangamiza dunia, ina maana dunia huwa ni sehemu ya Mungu ya kuwekea miguu. Kwa hiyo Mungu anaangamiza kwa sababu ya maasi. Lakini cha pili unashangaa, na pia kabla ya unashangaa Mungu kuna vitu anakasirishwa navyo unavyovifanya wewe muota ndoto. Inaweza iwe ni kwa ajili ya watu wote, jamii, lakini inaweza pia iwe ni kwa ajili yako wewe, kwamba Mungu ameshakasirika na tabia zako na dhambi zako. Mungu anataka ujirekebishe ili uanze kumpendeza. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unaota mvua kubwa ya mawe yenye mafuriko inaharibu kila kitu duniani. Hapo ukikumbuka kwenye stori ya Nuhu pale kipindi kile anaambiwa Nuhu, tengeneza safina kwa sababu nitaiangamiza dunia kwa mvua isiyokwisha. Kwa hiyo sasa hapo Mungu anakuwa anakuonya kwamba uache dhambi, uache mabaya, uache roho mbaya, uache vitu vibaya ambavyo havimpi Mungu utukufu. Wanadamu wengi hapa duniani tumekuwa na maisha ambayo hayampi Mungu utukufu, ndio maana Mungu anakuwa na hasira juu yetu. Ila sasa wanadamu huwa tunahisi tuko sawa kwa sababu hakuna kinachoendelea, lakini Mungu yeye kwenye kiti chake cha enzi anakuwa na hasira, anakuwa anaona kama tunamdharau. Kwa hiyo lazima tujirekebishe leo, na wewe uliyeota hii ndoto jirekebishe, omba rehema ili Mungu akusamehe. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unaota jiwe kutoka juu linashuka na kuiangamiza dunia. Ulishawahi kuona ile ndoto ya Nebukadneza ambayo aliweza kuota, anashangaa jiwe lisilotengenezwa na mkono wa mwanadamu linashuka linaiangamiza ile sanamu. Kumbuka wanadamu wengi hapa duniani sasa hivi wanatengeneza maroboti, wanataka yawe kama binadamu. Wapo wanamdhihaki Mungu, wanajiona wao wana nguvu kuliko Mungu. Kuna binadamu wengi sasa tunamkufuru Mungu kwa kujifanya kama Mungu. Sasa Mungu anachokifanya huko sasa hivi, ana mpango wa kuangamiza dunia kwa sababu tunakuwa tunamkufuru na tunaenda kinyume na sheria yake na mapenzi yake. Sasa hivi mambo yameshaharibika duniani, vitu havifai. Ndio maana Mungu siku za mwisho, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo utakuja kutawala dunia na kuangamiza falme zote za dunia. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba dunia itaangamizwa au wewe mwenyewe muotaji utaangamizwa kwa sababu ya tatizo au dhambi unazozifanya. Jiwe ni Ni Yesu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kushuka na kuiangamiza dunia, ina maana ni hasira yake Yesu juu ya matendo machafu yanayoendelea kwenye maisha yako au maisha ya watu wanaokuzunguka. Lakini nne, unapoota wenye dhambi kama ni makahaba labda au wezi, unashangaa wanavamiwa na kuuawa ndotoni na moto. Unashangaa moto unawavamia, unawaua, unawaangamiza. Hiyo pia ni ishara ya wazi kwamba Mungu amechukizwa na vitendo unavyovifanya ndotoni au unavyovifanya kwenye maisha yako. Hivyo Mungu anakuonya uchukue hatua, uache dhambi, umrudie ili uweze kuenenda katika mipango na misingi ya kimungu. Lakini tano, unaota unaona tetemeko na mpasuko wa ardhi ndotoni, na unaweza ushangae kwamba unashangaa ardhi inagawanyika, kuna upande mweupe na mweusi. Upande mweusi ni ishara ya dhambi, laana, mikosi na jehanamu, lakini upande mweupe ni ishara ya baraka, neema na Kanaani ambayo Mungu ametuahidi. Kwa hiyo lazima ufikirie hatua, ujue kwamba maisha yako hapa duniani ili uweze kumpendeza Mungu, anza kubadili hatima ya maisha yako. Unafanya nini? Una tabia gani? Vitu gani ambavyo unafanya ambavyo havimpi Mungu utukufu? Chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya si cha kumpa Mungu utukufu, jua anachimba kaburi lake mwenyewe. Leo ukianza kutafakari njia yako, ukaanza kutafakari matendo yako, ukaanza kutafakari hatua za maisha yako, ukamrudia Mungu, Mungu atakurudia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nikaribieni mimi, nirudieni mimi, nanyi nitawarudia. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.